Halo. Vipi? Wewe wenzako wanafanya kazi, wewe umekaa kucheza mpira tu. Upumbavu sipendi bana. Fanyeni kazi bana.
Huyu mtoto huyu yani amnamo.
Kama nani salama.
Sogeze kivulini usaidie pale.
Alafu kwanza nimekumbuka. Wewe njoo tuzungumze kwanza. Njoo tuzungumze kwanza. Naposema njoo tuzungumze basi nimewaita.
Ah, wewe mjomba no ushaanza kila siku vikwazo viishi mjomba.
Wewe naona wewe baba huyu.
Tumsikilize jamani, sogeni.
Sasa tunaongea mmenisimamia. Mimi nisimame na nyinyi sema. Nani mfuata kiti pale nikae. Mama Njelekela, watoto wanaishi vipi hawa?
Familia yako si unajua lakini ilivyo.
Na mambo na majukumu mengi ya kiserikali bado nataka kutusumbua sumbua.
Taratibu baba, hata kama jamani wamekukwaza huko.
Naona siku hizi humu ndani pamekuwa kuna mabadiliko. Kila nikitoa nani huyo taarifa zangu bana zifanyiwe kazi. Mama Njelekela, vijana unawaangalia tu. Na wewe ndio unashinda nao hapa, kuna biashara kuna nini? Umekaa kimya. Mimi jamani, kama unavyojua, si ndio? Uchaguzi wa mwaka huu nataka nishinde kwa kishindo. Hakuna
Mbona kuhusu hilo mume wangu halina shida.
Halina shida sioni.
Kila mtu anajua.
Eh?
Kila mtu anajua na kila wanakoenda kule lazima wakupigie kampeni.
Safi kabisa.
Ni ile tu wewe hujui hilo swala.
Yaani yangu.
Yaani mimi nishaanza hadi group la WhatsApp.
Sema kwa simama sio unakuwa nataka nijue kwanza huko mnapozungukia pamekaaje huko. Ndio nimeshawapa hiyo homework. Huko wanasemaje?
Mimi nishaanzisha hadi group la WhatsApp kabisa, tunachat yani ushindi upo uhakika.
Kabisa.
Yaani WhatsApp mimi nishaanza kuhamasisha watu tofauti tofauti, uhakika huko.
Safi hapo. Hapo sasa hapo. Hapo sasa safi hapo.
Wanasema watakuchagua.
Nani anasema? Wewe Shuleni chuoni kwenu huko?
huko mtaani.
Baba.
Wanasema watamchagua Baba Njelekela.
Unawaambia kweli?
Baba.
Eh?
Yaani baba pale chuoni pale. Pale chuoni nimekuwa kama influencer.
Acha bana.
Yaani mimi ndo nawahamasisha lazima upite.
Acha bana.
Chuo kizima kinakuchagua baba. Utapita baba.
Safi sana mwanangu. Mimi nataka majembe kama haya.
Bwana shemeji. Kitu kimoja ambacho nataka nikuhakikishie kwenye kile kituo chetu cha mabodaboda, bwana shemeji utapita.
Acha bana.
Yaani kila moja ni wewe, kila moja ni wewe. Pita sana.
Ah, shemeji.
Kwa hiyo wamemaliza.
Eh?
Kama unavyofahamu, mwanao ni mzee wa soka. Yaani kabumbu ndola kwangu. Wachezaji wote mpaka wa ligi kuu nimeshawapenyeza yeye.
Pale kuna ile timu ambayo iko sehemu ya nani ya ule mpinzani wangu ile na yenyewe vipi ile?
Nimewambia.
Wamesemaje?
Achana na yule, yani baba ndo kila kitu asema bana.
Tayari.
Tumsupport baba.
Tiki.
Hilo halina shida. Yaani ushapita.
Yaani haina shida kabisa mjomba.
Yaani mimi baba, mpaka nimwambia dada wenzangu wote tumeshona mpaka sare.
Acha bana.
Yaani mpaka sare zipo. Yaani wewe unapita, yaani
Siku ya kusherehekea ushindi.
Mpaka sare zipo.
Yaani hilo bwana
Yaani mjomba ondoa shaka.
Mume wangu iko hivi. Yaani achana nao wote. Si unaona mke wako anapofanya biashara?
Naona.
Kwenye samaki niko zuri, yani nipo si wapi nipo. Wote wale mama wanatengeneza samaki wanakaanga dagaa wote kula zako ni.
Wewe Mama Njelekela huyo. Safi sana mke wangu. Nataka juhudi. Panapokuwa na mafanikio ya mwanaume, basi nyuma yake kuna mwanamke, nyuma yake kuna mtoto, nyuma yake shemeji, nyuma yake mjomba.
Na usijali yangu, sababu nikwambie sasa. Pale tunapochoma pale nili mbao pale tunazikata zile mbao. Pale tumesema tunaenda kuweka nini bango lako pale, yani Pale yani
Safi kabisa.
Na bango
tunatiki tu pale.
Hapa na mpango wa kufungua kanisa kuhamasisha tu yani.
Acha bwana.
Yaani point.
Ana akili sana.
Basi mimi Mimi hapo ndugu zangu nyewe wote, huyu mwanangu, huyu mwanangu, we shemeji, huyu mjomba, umeona bana, huyu mjomba, hawa wanangu, yani ndio familia inachotakiwa kuishi kwa mashirikiano.
Ana akili sana huyo.
Leo nikichukua mitano mingine tena, mitano tena. Umeona bana, hii ya kwanza tumemaliza. Lakini msione kwamba nilikuwa nimewaahidi vitu fulani fulani sijavikamilisha. Lakini hata nyinyi hata wananchi nimewaahidi sijavikamilisha kwa wananchi, lakini hata nyinyi sijavikamilisha vizuri. Lakini wanasema yaliyopita sio nini? Sio nani?
Sisi tunakuamini.
Tujenge nayo tuna nini tunafanya?
Yajayo, yani yajayo
Yajayo tujenge yajayo yanafurahisha. Yajayo ndio hivyo hivyo.
Mpaka umechanganyika.
Maki anasema hivi, ukimwona kobe kainama ujue ana mawazo. Ujue anatunga Ujue anatunga sheria. Mambo yananichanganya. Na mwaka huu nakwambieni, yani tunatakiwa tupige kura, ama tupige kura. Yani paka waseme yule bwana yule. Na mimi nawaambia hivi, tusiandikie wino wakati mate yapo.
Kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Andikie mate shemeji,
Tusiandikie mate.
Baba, tusiandikie mate.
usiandikie mate.
Hiyo. Sasa wanangu, mke wangu, pambana. Mimi sasa hivi nikishinda tu. V8.
Wewe baba hebu
Eh? Wewe kwa sababu mara nyingi unaendeshaga kwa rafu Subaru.
Ah, mjomba na mimi.
Shemeji na mimi kale kabodaboda kangu utaniangalia.
Eh? Wewe sina kuchukulia vya jaji viwili. Vya jaji viwili.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Na wewe usijali. Na kufungulia na kile kijiwe chako cha mkaa.
Sawa.
Naongeza nani magunia yanakuwa mengi mengi. Sasa leo.
Ufugaji baba mimi.
Wewe unapenda kufuga ngedere?
Baba.
Eh?
Kuku.
Kuku.
Asome huyo mjomba, sikia, asome huyo.
Ufugaji wa wewe eh?
Huyo asome kwanza.
Soma kwanza, soma kwanza. Soma kwanza wewe, soma kwanza.
Mimi baba utanifungulia ofisi.
Nitakufungulia ofisi Ofisi ya kuwa unajua kuna biashara nyamu ifahamu. Ukitengeneza ofisi ya kuwauza mavyangu doa. Hela hiyo. Hela hiyo.
Sasa jamani.
Mtu akitaka chapu chapu afu ngapi? Yaani kwa siku wewe ni hela.
Ndio maana tuboreshe.
Yaani unajua kabisa umesimama kama baba, wote wanakusikiliza. Hii biashara gani ya kuwashauri watoto?
Shemeji kuna watoto shemeji.
Ah?
Kweli acha hiyo biashara sio nzuri, wameikataa, sio nzuri.
Shemeji kuna watoto
Sheria inakataa, sheria inakataa.
Inakataa hiyo.
Ukizingatia hiyo unavyoambia.
Na ndo tunakutafutia kula sasa kwa mawazo hayo nao.
Sasa mimi hizo ni ahadi, hizo ni ahadi Mama Njerekera. Na Mama Njerekera usijali. Usijali. Yaani nahakikisha Mama Njerekera. Yaani naingia tu napata nafasi tena mara ya pili mitano mingine tena naingia pale. Mtafurahi Mama Njerekera, utafurahi. Mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka mimba mwaka mtoto. Yaani familia inaongezeka, panakuwa shamra shamra. Hapa gorofa linakaa hapa.
Mimi nikajua nitasoma hata niwe daktari wa ufugaji huko mbeleni.
Sasa utafuga, nimekwambia fuga ngedere umekataa.